Basi mpenzi mtazamaji, tunaona watoto hao wakiwa wamefurahia maisha haya ambayo kwa sasa wenyewe wanayapenda, ni maisha ya kujifurahia. Hao ndo maisha ya kujifurahia. Naam, basi mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuonyesha watoto hao wakichukua madumu, tunaita hivyo, wakipandisha juu kule, wakiteremsha. Mlima ni mrefu kweli kweli, wastani wa mlima unaweza kutoka masafa kidogo kama mita kadha wa kadha. Lakini hata hivyo mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya crew nzima Clove TV, ni Masud Salim kipenzi kwa Digital.com Tanzania, ndiye ambaye nimekuja eneo hili. Ni maeneo ya mkoa wa Kaskazini Pemba la Micheweni, katika eneo moja linafahamika kwa jina la Mto Mkuu, ndipo ambapo watoto hawa wanaonekana kufurahia kile ambacho wanakifanya hapa. Kama ambavyo unaona huyu nafikiri gari yake imemaliza mafuta njiani na hatimaye ameamua kuifuata mwenyewe. Lakini pia kuna mwingine yuko juu kule kabisa ambaye muda si mrefu naye atafungasha virago kwa ajili ya kuja chini huku, nasi tukikwambia tunakuchukulia picha ya moja kwa moja ili kusudi uweze kumuona mtoto huyo ambaye ni masafa kidogo. Tunajaribu kuzoom kamera kwa ajili ya kukuchukulia hii picha vizuri. Ni masafa ya mbali, lakini inaonekana watoto wakifurahia mazingira haya. Basi wacha tuone mchezo unavyokwenda. Haya, safari imeanza hiyo. Tayari safari imeanza moja baada ya mwingine wakiwa wanafukuzana taratibu kabisa, nani atapita mbele? Safari inakwenda vizuri kabisa, lakini wamesimama njiani hapo. Na kuna wengine kule mbele tayari wakiwa wameanza kujipanga tayari safari imeanza kabisa, na huyo anatembea mwendo kasi kweli kweli, hatari kabisa. Oh, hey, wewe ingekuwa bonge si hatari yao. Hiyo ndio furaha ya watoto. Asante sana na kutakia siku njema. Masud Salim kipenzi kwenye Digital.com Tanzania. Nakwambia asante sana, endelea kuangalia mambo mazuri kama haya, utaweza kuyapata vile vile.